Feli sana.
Sawa, unadhani ukubwa wa Algeria leo tulitegemea kupata alama tatu ama alama moja, kwa sababu ukitazama ukubwa wa timu yao, lakini pia na performance ambayo tumeonyesha mbele yao?
Ilitakiwa tushinde kiukweli kwa namna game ilivyoanza. Tulitengeneza nafasi ambazo hatujaweza kuzitumia kipindi cha kwanza. Nafikiri mwalimu aliingia kwa kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Ni sahihi kwa sababu Algeria ni timu kubwa, lakini ilibidi abadilishe mfumo dakika 20 za kwanza baada ya kuona tumefeli kupata bao na tuliwaweza. Kuna wakati mpira ulikuwa wa kwetu kipindi cha kwanza, tuliwatawala sana, tuliwashambulia tunavyotaka kupitia pembeni Simon Msuva na kasi, lakini tulikuwa tunakosa watu, kuna wachezaji pale katikati walikosa ubunifu namna ya kuingiza goli golini. Mimi nilitegemea labda angeweza kuingia Fasta Mpole au kama alikuwepo Lusajo nafikiri angeingiza wale watu wenye target ya magoli. Hata alivyoingia Kibu nafikiri hakustahili kuingia kwa muda ule Kibu. Ilibidi aanze kwanza George Mpole kwa sababu Mpole ana target nzuri ya kufunga mabao. Mimi nitegemea ndio itakuwa hivyo, lakini haikuwa. Silaumu kwa sababu sisi tunavyoangalia au mimi ninavyoangalia na mwalimu anaangalia tofauti. Kwa hiyo hicho ndio kilichotukuta leo kwamba mwalimu aliingia kuzuia sana na mwisho wa siku tukaja tukachoka. Kuwazuia Algeria kwa muda wote ni ngumu. Mbinu sahihi ya kujilinda dhidi ya timu kubwa kama Algeria ni kuwashambulia, na wenyewe unakuwa unatia pressure, wanakumbuka wako ugenini, watatafuta hata suluhu.
Okay, sawa. Mchezo dhidi ya Uganda vipi? Matumaini kwenye kundi letu yapo, kwa sababu ni kama vile sasa hivi tunagombea hizi nafasi moja ni timu tatu, Niger, Uganda pamoja na Tanzania, ambao pia leo kule Uganda mataifa sare ya goli 1-1.
Uhakika upo, uhakika ni mkubwa sana kwa sababu kama tu TFF viongozi wa mpira Tanzania watasikiliza ushauri wa wadau kwamba pesa sio chochote zaidi kuliko matokeo ya pointi tatu. Sisi mashabiki tunaumia sana, kama viongozi waumii, sisi mashabiki tunaumia kwa sababu tunatamani kuona mataifa wenzetu yanafuzu AFCON, tunatamani kuona kila mwaka mataifa wenzetu yanafanikiwa. Na sisi tuko natamani, hela si chochote. Mimi sidhani kama hata wakisema kiingilio bure kama itatuasili sana kwa Tanzania. Mimi natamani kuona Watanzania tunajaza uwanja alafu siku tufungwe na timu, mimi ndo nitaamini kwamba uwezo wetu si mdogo. Lakini nina uhakika mashabiki wakijaa uwanjani, uwanja wa Mkapa hawezi kutoka timu yoyote, haiwezi kutoka, sio Uganda, sio wale nani wale Niger, wote tutawafunga. Lakini bila mashabiki tukiingia robo ya uwanja kama hivi, tutaendelea kuteseka ndani ya Mkapa Stadium, Benjamin Mkapa.
Bana, asante.
Hapo.